Mgeni rasmi, ningependa kwanza nikutambulishe tuliokuwa nao hapa mbele ni kina nani na ni kwa nini tuko hapa. Walioko hapa ni viongozi wa wanawake kwenye upande wa majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi, ambapo katika mkoa wa Dar es Salaam tuna wanawake ambao ni wanachama takribani 33,000. Lakini kati ya hao tuna uongozi katika ngazi ya wilaya, katika ngazi za kata, pia hadi katika mtaa, lakini pia tuna ngazi ya juu ambayo ni ngazi ya mkoa. Majukwaa haya yalianzishwa kwa kupitia maagizo ya Umoja wa Mataifa, ambapo Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan wakati ule akiwa kama mjumbe katika jopo lile aliteuliwa na kupewa maelekezo maalum kwa ajili ya kuanzisha majukwaa haya. Lengo kubwa ni kupunguza pengo lililopo kati ya wanaume na wanawake katika nyanja mbalimbali, lakini nyanja kuu iliyokuwa inazungumziwa ni pamoja na nyanja ya kiuchumi. Kwa hiyo ndipo chimbuko kikubwa la majukwaa ya wanawake. Kwa hiyo mwaka 2016 kulianzishwa jukwaa la kitaifa, lakini sambamba na hapo sisi mkoa wa Dar es Salaam tulianzisha jukwaa letu mwaka 2017, na yeye kama mlezi wa taifa alizindua jukwaa hilo rasmi. Kwa kupitia hotuba zake mbalimbali katika Baraza la Biashara la Taifa, alielekeza majukwaa haya yaweze yakajengewa uwezo na kufanya kazi zake zilizokusudiwa. Akarudia tena tafsiri hiyo wakati alipokutana na wanawake wote katika mkoa wa Dodoma. Sisi wanawake wa Dar es Salaam tuliona kwamba ipo haja ya kuweza kuunga jitihada za mama tukiwa kama ni wanawake wa kwanza au jukwaa la kwanza kuweza kutimiza malengo yake. Kwa hiyo tuko hapa tukisaidiwa na wenzetu wa Uongozi Institute kwa maana ya kuweza kujenga uwezo wa wanawake viongozi. Tunaamini kabisa wanawake hawa ndio waliopika wale wanawake 33,000 wakaweza kuungana. Lakini pia tuko na taasisi za kifedha, mojawapo ni CRDB Bank ambayo imetuwezesha kuweza kukutana hapa. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kwa ufupi sana kuweza kutambulisha kwa makundi watu waliokuwepo. Kwanza, wanawake wote ambao ni viongozi katika ngazi ya wilaya, naomba tuweze tukasimama, wilaya zote 5. Asanteni, naomba mkae. Katika uongozi wetu, mwenyekiti, tuliweza tukasema kwamba tuwe na wenye viti na makamu wenye viti katika majukwaa, lakini pia tuwe na katibu katika majukwaa yetu, lakini tuwe na waweka hazina katika majukwaa yetu, lakini muhimu sana tuwe na wana habari katika majukwaa ya wanawake. Kwa hiyo kwa fursa hii na namna ya pekee, kwa kuwa wewe ni mgeni wetu rasmi, ningeweza kuwasimamisha waandishi wa habari katika majukwaa ya wanawake pia waweze wakasimama kwa namna ya pekee. Kwa maana hiyo, hawa ndio wanaopaza sauti za wanawake katika nyanja zote ambazo tunakuwa tunazizungumzia. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kufuata taratibu na miongozo ya serikali, ambapo tuna wenzetu wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tuna mwakilishi wa katibu mtendaji kutoka Baraza la Wananchi Kiuchumi. Pia tuna waratibu wa madawati ya kuwezesha wanawake kiuchumi ambao hawa ni maafisa maendeleo ya jamii. Pia tuna wawakilishi kutoka Uongozi Institute ambao sasa hawa ndio wanaenda kutusaidia kuwapika wanawake ili waweze wakasimama na kutekeleza majukumu yao kwa kufuata taratibu, sheria na miongozo yote ambayo tutakuwa tumekabidhiwa.
Na naomba nitamke rasmi, mimi nipo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Amos Makala. Anatambua uwepo wenu na alinipa maelekezo niweze kufika leo hapa ili kumwakilisha yeye Mheshimiwa Amos Makala. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa makofi kabisa, maana anatambua jumuiko hili la ufunguzi wa mafunzo ya uongozi kwa viongozi wa majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ngazi ya mkoa na wilaya, na huu ni mkoa wake. Kwa kuthibitisha kwamba umuhimu huu ni wa pekee, akanialika akanielekeza mimi niweze kuja kwa niaba yake. Mkoa wa Dar es Salaam tuko na ujio wa Mwenge, ambao Mwenge ni icon ya Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe, na ndio maana itifaki yake ni presidential, ambao lazima viongozi tuwepo kule, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anashughulikia yote hayo kwa ajili ya mkoa wake wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba tumtambue kwa uzito wa pekee kabisa wale ambao mnatuwezesha sisi kama benki ya CRDB na Uongozi Institute, kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatambua uwepo wenu na anathamini kwamba ameweza kuja kutoa mafunzo haya kwa mkoa wake wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu Katibu Tawala Msaidizi Uchumi na Uzalishaji Dr. Elizabeth Mshote. Naomba mimi nisome risala hii kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa, na hayo ndio maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe. Na nikiwa nasoma hapa, hebu unakumbuka kumbuka sauti ya mkuu wa mkoa, usisikie sauti yangu, wewe msikie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa wewe. Sasa mkuu wa mkoa kanielekeza awali ya yote, nasoma kama ilivyoandikwa. Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo, ikiwa ni mara yake ya kwanza ya kukutana na waratibu wa madawati ya uwezeshaji wa kiuchumi kwa wananchi pamoja na viongozi wa majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi wa mkoa wa Dar es Salaam toka alipoteuliwa kuwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya kipekee kabisa anakiri kuwa mlezi wenu wa jukwaa hili la mkoa kuanzia siku ya leo. Makofi kwa Mheshimiwa mkuu. Kwa amenielekeza nimwambie kwamba amekubali kuwa mlezi wenu wa jukwaa hili la mkoa, na anapenda kutoa shukrani za dhati kwa wote mliohudhuria katika mafunzo haya, lengo likiwa ni kutoa mafunzo ya uongozi kwa viongozi wa majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi kwa ngazi ya mkoa na wilaya zake zote za mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu washiriki, jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi ni sehemu ambayo inakutanisha wanawake ili waweze kujadili masuala mbalimbali ya biashara na uchumi katika masuala yao, vile vile ya kujadiliana fursa, changamoto na jinsi ya kushiriki kamilifu katika biashara na shughuli zingine za kiuchumi. Mheshimiwa Mkuu anaendelea kusema kwamba chimbuko la uanzishwaji wa majukwaa haya limetokana na kikao kilichoitishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2016, ikiwa ni katika kusaidia kufikia malengo ya maendeleo endelevu ambayo pia yamesisitiza uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kipindi hicho aliteua timu ya viongozi wataalamu ambao watafanya kazi kama chombo cha juu katika kutambua na kuweka mikakati ya kupunguza na kuondoa pengo kubwa ambalo limejengeka duniani na kuongeza ushiriki wa wanawake katika uchumi duniani kote. Sasa timu hiyo itasaidia kurekebisha mambo muhimu ya wanawake yaliyopo sasa hivi. Uwezeshaji wa wanawake uchumi ni muhimu katika kuhakikisha malengo ya maendeleo endelevu yanafikia malengo ya 50-50 ya dunia kufikiwa mwaka 2030. Katika timu hiyo iliyoteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye aliteuliwa kama mjumbe, wakati huo akiwa makamu wa rais. Katika maelekezo yake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alielekeza kuwepo kwa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi katika kila mkoa wa Tanzania, kwani majukwaa haya yatasaidia kuongeza uelewa wa wanawake katika uchumi, biashara, upatikanaji wa mitaji, sheria za nchi katika masuala ya uchumi na jinsi ya kujitegemea kiuchumi. Sasa katika kutekeleza agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ulizindua jukwaa la kuwezesha wanawake la kwanza mwaka 2017 na kuanza kufanya kazi zake kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata hadi mitaa. Maanake ni kwamba ndugu washiriki, leo hii tuko hapa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mjipigie makofi tafadhali. Ni jambo kubwa sana. Ndugu washiriki, majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi yanafanya kazi mbalimbali kama ifuatavyo: kutoa mwongozo wa kimkakati kuhusu utekelezaji wa shughuli za wanawake kwenye biashara na uchumi; kuangalia mafanikio kwenye baadhi ya maeneo ili yatumike kama mfano mzuri wa kuigwa kwa wengine; kusaidia masuala ya uhabarishaji wa maeneo ambayo yanasaidia kuboresha biashara na shughuli za kiuchumi; kutoa elimu ya kiufundi kwenye baadhi ya maeneo kama vile kodi, urasimishaji biashara, elimu ya hifadhi ya jamii, elimu ya viwango na ubora; kutoa mwelekeo na elimu kuhusu mitaji na fursa za mitaji. Nadhani ndio mambo tunayafanya hapa na CRDB leo hapo kwa ajili ya kazi hiyo. Makofi kwa CRDB.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.